Awali ya yote nichukue nafasi hii ya pekee kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutufikisha siku hii ya leo tukiwa wazima wa afya njema. Lakini pili, nimshukuru sana katibu tawala wetu ambaye ni mwenyeji wetu pamoja na mkuu wetu wa wilaya ya Musoma kwa kuturuhusu na kutukubalia kusaini mradi huu wa maji wa Mugango Kiabakari Butiama siku hii ya leo. Mradi huu ambao tunausaini hivi punde una thamani ya shilingi bilioni 70 na milioni 500 fedha za Kitanzania, na ni fedha za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mradi huu utajengwa kwa kipindi cha miezi 24 na mkandarasi Unique Construction Company kutoka Lesotho ambaye pia amekwisha fika. Na kimsingi kukamilika kwa mradi huu kutawezesha kutoa maji zaidi ya lita milioni 17 kwa siku dhidi ya mahitaji ambayo ni lita milioni 12 kwa siku. Na kwa kuanzia, mradi huu utaanza kunufaisha vijiji 19 katika awamu ya kwanza na utanufaisha majimbo mawili ya Butiama lakini pia vile vile Musoma vijijini. Na kuna kijiji kimoja kinaangukia kule Bunda pia kitanufaika na mradi huu. Vijiji vitakavyonufaika na mradi huu ni pamoja na kijiji cha Kuibara, Nyamisisye, Kiabakari, Singu, Mwanza Buriga, Kiawazaru, Kamugegi, Kiatungwe, Ryamugabo, Bumangi, Bisarie, Tringati, kijiji cha Butiama, Rwamkoma, Buturu, Nyang'oma, Mayani, Katalio, Tegeruka. Niseme pia kwamba ni mradi mkubwa wa kwanza kuusaini toka serikali hii ya awamu ya tano sehemu ya pili ianze kazi rasmi. Kwa hivyo ni bahati kubwa,
Jamani, makofi, makofi, makofi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais.
ni bahati kubwa sana kwa watu wa wananchi wa Musoma lakini pia na Butiama kwa kusaini mkataba leo hii. Anaonyeshwa site leo leo na anaanza kufanya kazi haraka iwezekanavyo. Maelekezo yetu pia kwa mkandarasi ni kwamba atumie watendaji wa huku. Hatutarajii kuona natoa watu wa mbali kuja kufanya kazi hizi wakati wazawa wana uwezo nazo. Kwa wataalamu wafanye kazi za kitaalamu, lakini wale zile kazi ambazo sio za kitaalamu basi wafanye wazawa.